Wa salatu rabbi ala alhabibi almustafa wa ala alihi wa ashabi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefika hapa kwa Mchoya baada ya ziara yetu ya kutoka Kondoa mjini na kupita Chandimu, na sasa tumefika hapa kwa Mchoya, na bado tunataka kwenda kumalizia Kamame kwa Sheikh Nashir ili tupate kumaliza daura yetu. Kwa hakika ni furaha kubwa hapa Mchoya. Kwa ada yetu ya kila mwaka huwa twaja hapa zaidi ya miaka 10, alhamdulillah. Na hii ndio katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alituwezesha, na Mwenyezi Mungu alituwezesha tukawa ni wenye kufika hapa. Na hapa tutazungumza hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni muhimu sana, na sute yatuhusu na sute itatugusa hadithi kama hii. Hadithi hii ni mtu kupatiliza, yani kuchukua. Kuna vitu yataka uzipatilize, maana uzishike. Kupatiliza ni kama mfano mvua, unaona mvua inapokuja ipatilize, yani ulime karibu na mvua, ili ikifika mvua shamba lako liwe ni kuingiliwa na mvua tu. Usingojee mpaka mvua nyesha ndio waanza kulima, utakosa mavuno. Yataka ushajua miezi ya mvua, kama sasa tushajua mwezi wa 12, wa 11, sasa sisi kabla tuanze kupatiliza. Na upatilize nafasi ambayo kwamba uliokuwa nayo, upatilize pesa uliokuwa nazo, cheo uliokuwa nacho, umri uliokuwa nao, siha uliokuwa nayo, kabla hazijakondokea. Hivi vitu kwa binadamu Mwenyezi Mungu humletea kisha uziondoa. Hakuna chenye kudumu. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, kila kitu kitakwisha, illa wajha, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Wewe kile kitu chochote ulionacho ujue mwisho wako kitakwisha. Una hela, hela zitakwisha. Una nguvu, nguvu zitakwisha. Hizi tu zaondoka. Ad-dunya dhillun zail, dunia ni kivuli cha kuondoka. Mfano wa dunia ni kama mfano wa kivuli. Wewe angalia kivuli, utaona kivuli muda utaona hakuna tena, usiku utaona hakuna tena kivuli cha jua. Sasa vitu vitano Mtume ataka tupatilize, tuzifanyie haraka. Uhai, tupatilize uhai wetu. Utajiri, siha, ujana, faragha. Zitu zitano tukizipata tuzifanyie kazi. Mwanzo ni ujana, shababaka kabla haramik. Mtume asema ightanim khamsan kabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya kufikiwa na mambo matano. Jambo la kwanza, shababaka kabla haramik, patiliza ujana wako kabla ya uzee. Wewe ni kijana, patiliza kufanya ibada, sio patiliza kufanya maasiya, sio patiliza kufanya madhambi. Sisi vijana tupatiliza miaka yetu, umri wetu kwa kufanya madhambi na kufanya maasiya. Hiyo ni makosa. Ightanim khamsan qabla khams, shababaka qabla haramik, yani wewe patiliza ujana wako kabla ya uzee wako, sababu ujana huondoka. Aya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Ule mmoja Mwarabu asema aya laita shababa yaudu yawman, natamani ule ujana umerudi siku moja tu. Fa ukhbirahu bima faala almashib, niupe habari uzee umefanya nini.
Laita shababa bu'an fashtaritu, laita waliyanfa'u shay'an, laita shababa bu'an fashtaritu, yani kutamani. Je, kukutamani kwa faa? Natamani ubarobaro wauzwa nikanunue. Laita shababa bu'an fashtaritu. Je, ubarobaro waweza kwenda kununua wauzwa? Ndio utaona Waarabu hakuna kitu ambacho kwamba wanachokitaka kama wanakupika kama ubarobaro. Vitu viwili vikukufikia havina dawa wala havirudi tena. Mwanzo ni uzee. Ukishakuwa ni mzee wewe, basi hata ukafanya nini, ukajifanya kijana, lakini ule ujana ule uzee haukubali. Uzee ukifika utakuja tu, utakwenda utakuwa kizee. Angalia binadamu, mwili anatembea maguu mawili, mwili anatembea maguu matatu, anasema mwili hawezi tena kutembea, mwili amekuwa mzee. Mwanamke anakuwa kijana, anajidai, anaringaringa, anarukaruka kama ule digidigi. Lakini akishakuwa mtu mzima unamuona sasa ashakuwa tena tabani tena. Hasa mwanamke ule ujana wake huondoka zaidi haraka kushinda mwanamume. Mwanamume anaweza kuona mkubwa lakini ukafikiri ni kijana. Unaweza mwanamume ana miaka 70, 50, 60, 70 kama una, lakini mwanamke basi kila kenda uzee wake unakuwa haraka zaidi. Mwanzo ule uso ambao kwamba unaupenda, maana mwanamke hakuna kitu anachopenda katika mwili wake kama uso wake. Pambo lake lote liweka katika uso. Tumeona hizi nshi huzitengeneza kope, huzitengeneza mashavu haya, atazengeza zile poda apake nyekundu, nyeupe, nyeusi. Hata wewe ukiona ile shavu kwa mbali utafikiri labda ni ile mepu ya Afrika ile. Maana unaona rangi zote ziko hapa. Mdomo ule anapaka marangi, malipstick yale na nini. Tena wazungu ndio wanamdanganya zaidi mwanamke, wanamwambia mwanamke ati uso apeke lotion fulani. Mwanamke anataka awe mweupe, basi anaambia lotion. Kumbe zile lotion humlotion, maana humzesha. Mwanamke anazeeka haraka ni mwenye kutumia lotion nyingi. Yeye anaenda kupendeza, kumbe ndio kujizeesha.
Swalia Bwana Mtume.
Sasa hizi nshi zake utamuona uzitengeza, mwida atakuja asifanye mbamba, utafikiri ndio uzi, kumbe ni nshi. Yaani imezimaliza. Ama atakuja kuzinyosha hizi nshi ziko. Mungu amefanya hizi nshi ziwe kama mwezi, yeye atakufanya kama ile rula ile, huko amekata na huko amekata, utaona kama ni kibao ameweka hapa, kumbe ni nshi. Haya, kope hizi, ana kope za kawaida, utamwona tena. Sio nyinyi tu kwa mchoyo hamuna mambo hayo, wale wa town town wale. Nyinyi mchoyo mkote. Ziko wapi saluni hizo hapa? Kuna saluni hapa au ziko? Basi wenye saluni ndio fanya mambo hayo. Haya, maana tuambia pengine mwanamke apata bahati ukaolewa kaenda Dar es Salaam au kaenda Dodoma, basi usiende kudodomea huko. Wala ukienda Dar es Salaam bakia salama tu kule. Haya, maana wajua wanawake ni watu wa kukopi. Wanawake ni wakopi na paste. Anakopi kisha anakwenda kupaste. Yaani mwanamke anamuigiza, wanaume si sana. Mmoja uigiza wengine akaigiza waimbaji, akaigiza wachezaji, lakini wanawake ndo zaidi. Wanaume wakiangalia mpira basi tunaona wale wachezaji vile wanavyokata nyele na wao wanakata. Mchezaji akiweka mkili hapa na ataweka hapa. Mchezaji akitoa njia kuja kwa mchoni atatoa njia kuja mchoni hapa. Mchezaji akitoa kona naye atatoa la kona yake naye. Mchezaji atakwenda huku yake atakwenda kwa huku. Sasa atakuja kwenye kope azitengeneze. Hata wanawake kwamba haifai, unalana hapa kusikiza ba hapo tuachie sisi. Na ndio mipango ya Kiyahudi kuwamaliza hizi lotion zote hizi za zeesha. Kisha utamwona hizi ishi hizi kope hizi. Utaona atakwenda kuongeza. Simuona ile pambe, waongeza hizi kope hizi. Hizi kope ataongeza kope zilizokuwa kubwa, hata sio amezitoa wapi zile kope. Anafanya kope zinakuwa kubwa, unaona kama mwezi wa Ramadhani ule. Unajua mwezi wa Ramadhani ziko hivi.
Yaani mtu anakopa kubwa. Bado wengine nasikitika mpaka ndani ya macho huku wanatoa vitu ndani ya macho. Ndani ya macho wanatoa vitu, hujui vigaya, vioo, sio rangi ya blue, rangi ya nini. Mtu mwangalie utamwona macho kama paka, kumbe ametia vitu ndani. Yeye ni upambe, kumbe si upambe bwana. Haya, anaanza tena shavu lake, anakuja na kikebe kizima kina rangi 10 pale, nyekundu, nyeupe, nyeusi, manjano, blue, ile rangi ya chocolate. Basi rangi zote zile zitaingia kwenye shavu lake ile. Hapa tapaka ini, apake ini, apake ini, apake ini, apake ati ataka ule upambe tu. Nyele zake ende kwa saluni pale, ende akabadilishe nyele. Yeye nyele zake ni zile za kwa mchoya, afanye nyele kama wale Wahindi, kama wazungu. Sasa wewe hujui kama julikana wewe ni mtu wa mchoya, hizo nyele za wengine atazitia nyele, hiyo yote ni haramu na haifai. Atakwenda mwisho uso hautokubali tena mapambo, uso hautokubali na meno hatokubali. Vipi? Maana ule uso utakuja kukunjika, uso utakuja kukunjika. Yani badili ya kuwa umesimama itakuwa kama mfano ile ua, limeanza kunjika namna ile, limekuwa kama mfano kibofu kimepasuliwa. Yani hapa na tena hapa kuna ingia shimo, hapa kuna shimo, mashimo shimo tele. Sasa wakati mashimo kama anapaka poda inakuwa kazi hapo sasa. Yale mapoda sasa utaona ni mustanqal, utafikiri mashimo ya maji, utaona shimo hapo kuna blue hapo shimo. Yani ule uzuri ukipoteza umekupotea, utarudi tena. Uzuri ukipotea basi shababaka kabla harami. Wewe tumia ubarobaro wako, uvulana wako, tumikia dini. Dini imeinuliwa na vijana. Wewe wajua walioeneza Uislamu ni vijana, wanaeleza Uislamu ni vijana, si wazee, vijana. Madina waliotia Uislamu ni vijana. Baina manabii sallallahu alayhi wasallam qabaila fil Madina idh wa bifityanin, baina manabii sallallahu alayhi wasallam qabaila idh wa bifityanin fil Madina, idh wa bifityanin fil Madina fa'arada alayhim islam faaslamu wa min ajli tasha islam fulan, alionyesha Uislamu akaslimu. Wajua vijana wanaghuriwa na ujana, vijana wanaghuriwa na bado utaishi, umri wako ni mrefu, kumbe ujue shababaka kabla haramika. Hawa wazee mnaowaona watamani kuwa vijana, lakini hawawezi. Hawa wazee usione hivi. Lao wakaambia kuna yule ujana wauzwa, wangekwenda kununua. Sababu leo mzee kila kitu tena kitu chake kinabadilika, mambo yake yanabadilika, starehe zake zinabadilika, chakula chake kinabadilika. Wewe muangalie mzee, utamwona hali namna gani? Utaona muda hawezi kula, akiwa na njaa anakuwa mkali, akishiba anakuwa mkali. Akiweko mahali kwenye hadhara utamwona anasinzia, akiweko nyumbani kwenye kitanda hasinzii. Mzee wale wazuri hawamtaki na wabaya hawataki. Shababaka kabla haramika. Kisha la pili, waghinaka kabla fakrik, na wewe patiliza utajiri wako kabla ya umaskini wako. Mungu amekupa hela, toa, usingojee, usiweke. Wewe Mungu amekuafikia, umevuna, toa zaka pale, usingojee bwana nitatoa, nitatoa. Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani kwamba utakuwa maskini. Wa yamurukum bil fahsha, au kwa mabakhili. Wenye mashamba yataka watoe zaka katika mashamba yao, kila mavuno basi yataka utoe. Ushavuna mahindi, ushatoa katika vile vigugu tabake, nenda kayapime. Ukiona basi yashafika kilo 600 tena, basi hapo utaanza kutoa. Ukishapata 600 unatoa kila gunia moja la kilo 100, basi unatoa kilo 10. Kwa magunia 600 ujue kuna zaka magunia 6 ya kumpa Mwenyezi Mungu. Watu hakahu yauma hasadi, yani toeni haki yake siku ya kuvuna. Mungu amekubarikia pesa, toa. Ukitoa Mungu atakupa. Wajua katika mali Mwenyezi Mungu ana masuala mawili atakuuliza.
Wa an mali min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yako umeyatuma mfanya biashara gani, kisha na watoa katika nini. Sasa wewe toa. Mtume alimwambia Bilal, toa, usiogope umaskini bwana. Anfiq unfiq alaik, Mwenyezi Mungu akwambia toa na mimi nitakupa. Angalia watu wanaopewa ni wale wanaotoa, wasiotoa hawapewi. Wanayetoa ndio wanaopewa, wasiotoa ndio hawapewi. Angalia, kila penda kutoa sadaka Mwenyezi Mungu awabariki. Kila penda sadaka wapetoe sababu hizo kwa sababu hizi, kwa sababu ameona ampata 10,000 ametoa, muda Mungu atampa 1000. Wal hasanat bi ashri amthal, atapata 10 yake. Kuna watu wanatoa pesa wanalipwa mara 10, kuna wengine wanalipwa mara 70, kuna wengine wanalipwa mara 700 vile unavyotoa. Ukitaka wewe utajiri ni kutoa, ukitaka umaskini usitoe. Kuna wengine Mungu anawapa hela lakini hawatoi, basi hawazitoi katika kheri, Mungu anawajalia wanatoa katika shari. Kila ukimsikia tajiri hajafilisika mpaka amekufa ni tajiri, basi ujue huyo akitoa. Lakini ukisikia tajiri mwida amefilisika, basi ujue huyo alikuwa hatoi. Unajua Mwenyezi Mungu ukimpa yeye utaona kumpa shetani, ukitotoa katika mambo ya kheri utaona kutoa mambo ya shari. Sasa Mwenyezi Mungu ataka utoe hata kama ni kichache. Ruba dirhamin sabaqat alfa dirham, mara nyingine shilingi moja ushinda shilingi 1000. Kwa hiyo jambo la pili akwambia waghinaka kabla fakhrik, toa kabla ya kuwa maskini. Wewe kabla hujaingia katika kukosa, hujaingia katika mvua, basi wewe toa. Ikiwa una hasa yako basi toa. Kama tueleza kule nyuma, kuna bwana mmoja alisikia kiwingu kwenye sauti ya kiwingu cha mvua kinasema iski hadika fulani, nenda shamba la fulani. Yule bwana akafuata kiwingu, akaona kimenyesha katika jabali, imekwenda shamba la mtu analima. Akimuuliza wewe ni fulani? Akaambia nimesikia katika mbingu kitajwa, wafanya nini? Akaambia mimi nikivuna nagawanya mafungu matatu. Akivuna agawanya mafungu matatu. Fungu moja wala yeye, fungu moja aliweka la kusimamia shamba, kuvuna, kununua mbolea, kuweka matrekta yale. Fungu moja anampa Mwenyezi Mungu, fungu moja ameweka la sadaka. Kwa hiyo kila mwenye biashara atakaweke fungu la sadaka la kumpa Mwenyezi Mungu. Leo umevuna umepata 300,000, basi 100,000 mpe Mungu, 100,000 tumia nyumbani, 100,000 tumia ni za shamba, za matumizi ya shamba, kisha utaona zile baraka namna gani. Lakini wewe ukiwa utazifuga utaziweka tu, basi mwisho wake zitakuangamiza, utapoteza haki za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ya kwanza, shababaka kabla haramik. Ya pili, ghinaka kabla fakrik. Ya tatu, patiliza wasihataka kabla maradhi. Mungu amekupa siha, tumia siha yako. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, tumia nguvu. Wajua Uislamu wataka watu waupeleke mbele Uislamu, Uislamu wautetee Uislamu, Uislamu waueneze Uislamu, Waislamu wautumikie Uislamu. Wewe usitosheke kwa kuwa Muislamu tu wewe. Mimi basi na swali nafunga tosha. La, fanya mambo. Mwenyezi Mungu asemaje? Angalia aya zote utaona illa alladhina amanu, illa alladhina amanu, manake nini? Isipokuwa wenye kuamini. Waamilu salihat manake wakafanya mema. Amilu, muona wameamini wakafanya. Kwa hiyo amini ufanye. Ndio Mwenyezi Mungu asemaje? Waqul a'malu, fanyeni. Sio kwamba semeni, fanyeni. Fasara Allahu amalakum wa rasulu wal mu'minun, Mungu ataona na mtume ataona na waumini. Waqul i'malu, fanyeni. Amilu, fanyeni. Pale ni fi'lu madhi mabni al fatha muqaddat la harakati munasaba, hapa imalu fi'lu amri mabni ala hadfi nun. Tena hukuambiwa amilu swalihati, hukuambiwa amilu hasanati, Swalihat. Wa ma ya swalihat, maana ufanye mambo yenye kusilihi. Angalia hapa kwa taka kusaidia nini? Hapa msikitini kwa taka kusaidia nini? Kwa taka kusaidia maji, lete maji.
Watakusaidiwa rangi, lete rangi. Imamu atakusaidiwa ni chakula, mpe chakula. Msikitini atakusaidia mabusati, nunua mabusati. Amilu swalihat, fanya lenye kusuli. Fanya lenye kusuli. Na wape watu wenye kusudi. Mara nyingine wewe waweza usifanye kitu katika thawabu. Mtume asema man jahaza ghazian faqad ghaza. Man jahaza ghazian faqad, mwenye kumwandaa mwenye kupigana vita basi yeye pia amepigana vita. Ndio mathalan watu watakwenda katika maulidi, watu watakwenda katika dawa, watu bwana ba migari na nitatia mafuta. Basi yale mafuta unayotia basi thawabu zitakuwa zako wewe. Lolote wanalofanya wale watu wanaosafiri basi thawabu zako wewe. Bwana atakufanya nini kuchapisha kitabu? Mimi nitachapisha kitabu. Kuhitajika misikiti, miswahafu, mfano amilu salat, kuhitajika kisima kama hapa kuhitajika kisima. Nataka wewe uangalie njia gani utasaidia. Ule Yahya bin Muadh asema man kana lahu malun falyatasaddaq bimali wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmi wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi wa man kana lahu du'aun falyatasaddaq bidu'aihi. Yani man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi, ukiwa na elimu basi toa sadaka kueneza elimu. Wa man kana lahu malun, ukiwa na hela falyatasaddaq bimali, toa sadaka kwa mali yako. Wa man kana lahu quwwa, ukiwa na nguvu basi falatasaddaq biquwwatihi. Wa man kana lahu, ukiwa huna basi falatasaddaq dua pia sadaka. Kwani hujui kama kitu kingine sadaka hazina gharama? Ngoja nikwambie zitu zina sadaka hazina gharama yote, hutoi hata hela moja. Alkalimatu tayyiba, alkalimatu tayyiba maana yake nini? Maneno mazuri ni swali, kumwambia mtu maneno mazuri, maneno ya kumfurahisha, si kumwambia mtu maneno ya kumuudhi, maneno ya kumkera, maneno ya kumtia uchungu, maneno ya kumtia hasira. Mwambie maneno mazuri, mwambie maneno matamu. Alkalimatu tayyiba sadaqa. Haya, lingine kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo ambao kwamba ni lema ni sadaqa, kila lema, kila unajulikana lema sadaka. Basi kuna kubwa zaidi kushinda yote, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam katika uso wa mwenzako ni sadaka. Kucheka, wewe kumuona Muislamu mwenzako tabasam, amekupiga salamu na mjibu salamu kuna furaha, salamu alaykum, wa alaykum salam. Yani hata kama umjui fanya wamjua. Hata kama umjui bwana, alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana vipi kaka, hali yako bwana? Kwema? Kama kwema kwama, wewe mwambie tu hivyo. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam. Bali Mtume asema la taqiranna shay'an min alma'rufi walau an talka akhaka biwajhin talikin, usidharau sadaka katika mema japo kumkuta mwenzako na furaha. Na ndio utaona watu wa maulidi, watu wa twarika ni watu wa furaha. Hata akimsifu Mtume anafurahi, wakicheza wanafurahi, wakionana wanafurahi, wakipiga dufu wanafurahi. Lakini angalia wale wa Ansari kwa maulidi, utaona wako vipi? Ukiona utaona khadban asfa, utafikiri wenye funguo za moto. Bwana amefurahi na amekaza. Hata hiyo salamu kupiga kwao ni muali, si aghlabu kupiga salamu. Au jana anapiga salamu huko sawa. Na ukipiga salamu basi wengine kujibishikama. Ama kupiga salamu alaykum, wa alaykum salam wa rahmatullahi, nani sasa? Anakuwa mkali, anakasirishwa, hajui amekasirishwa nini, anafurishwa. Kwa tabasumuka, to smile, tufurahi. Ukitabasa ukifurahi na ule mwenzako afurahi. Wewe ukitabasa hata kwa mke wako pia, yataka ukiingia nyumbani uingie na furaha, hata kama una dhiki, hata kama una makero, hata kama umekasirishwa nje, lakini ukiingia nyumbani unacheka, basi na mwanamke mwenyewe anafurahi. Lakini ukiingia nyumbani, wengine ukiingia nyumbani utafikiri ni simba. Furaha kuna nani shekh? Hata hajui kuongea bwana. Hey, halo, mke wake mta halo, kwani simu? Ha? Halo, leta chakula hapa. Ah, nini bwana? Mbona hujaleta maji hapa? Kwani mtumishi wako yule bwana? Hata msalimiane, yataka ukiingia na furaha, kama ni kumkumbatia mkumbatie, umjulie hali, umlazimishe. Lazima ujue kukaa na wanawake. Wanawake ataka tabia, wanawake ataka maneno. Mwanamke uthamini maneno kushinda kitu.
Mpe laki, mwambie maneno mabaya, hazithamini zile laki. Lakini mpe maneno mazuri. Hata kama huna mwambie, mtie tamaa tu basi, hao pumbao wanawake. Mwambie kuna hela zitakuja, zitatoka kutoka mbinguni. Mwambie zitatoka mbinguni. Wewe una kazi, hela zitakuja vipi? Hebu niambie wewe. Lakini mwenyewe atafurahika. Asijali, atafurahika bwana. Hivi na mpango mimi nataka kujenga jumba bwana. Tujenge Dodoma au Dar es Salaam, tunamwambia hivyo. Kumbe muongo tu bwana. Tena namdanganya. Benki kuna pesa. Basi yule bwana kwa mwanamke anamtukana, wewe kazi yako kuchelewa, najua umekwenda kwa mke mwingine. Makajua wanawake wa akbarul kabair, madhambi makubwa ni kuoa kwake, kushinda madhambi yote. Mwanamke ukioa atasikia balaa wewe. Uko tayari uzini si kitu kama kuoa. Na hakuna aya usiyoipenda kama hiyo, fanki mataba minan nisai mathna wa thulath. Lao kama unaweza kuifuta katika Qur'an ungelifuta, lakini haifutiki tu. Mungu amehifadhi ile Qur'an. Akapiga simu anamwambia niko benki. Ule kwa mtukana, wewe uchelewa mpaka sasa, watu watakulala, si wewe ujaja mpaka sasa, kazi yako kuzurura kwenda kwa wanawake. Akamwambia mke wangu, samahani bwana. Mimi niko benki. Oh, uko benki, samahani mume wangu. Nisamee, nimekurukia menini. Basi nitole na mimi pesa kidogo. Nitole na mimi 200,000 na haja nazo. Amwambia mume wake, alikuwa mkali, lakini pambo kwa benki akafurahi. Hasira zote zikesha. Nataka 200,000 uletee. Ule mume akamwambia, bwana sikiza, mimi niko benki ya kutoa damu, sio benki ya kutoa pesa. Unajua kwa Dar es Salaam kuna benki ya damu eh? Huuzwa damu na hununua damu. Kwa Dar es Salaam benki ya damu. Kwa hiyo nimekuja benki ya damu hapa kupunguza damu, kutoa damu. Basi yule mwanamke alikuja kukasirika. Akakasirika. Akamwambia tena, sikiza mume wangu, mwambie huyo daktari huko akutoe damu yote ufela mbali. Hata usirudi tena. Hata asirudi. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kutabassam. Angalia thawabu nyingine ambayo kama ni thawabu za bure ni salamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Zilma zigapi? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni maneno tu, ni salamu. Afshu salama salamu, lakini una thawabu 30 wewe. Sasa wewe kila siku wapige thawabu, wapige salamu watu 10 tu kila siku, una thawabu 300 kila siku. Mwezi una ngapi? Unaifutisia thawabu. Lakini tuadharau salamu. Sisi hatupigi salamu. Wengine utaona wanaume wapigi salamu, lakini ukiona wanawake wapiga salamu. Ile tu salamu ya biashara, eh? Kuna salamu ya biashara. Maana wanawake nao bahati hiyo bwana. Hata kama unametembea kaona kisichana kimevaa ninja ninja hivyo na boda boda pale, utampa lift. Nikusaidie, atakusaidia nini? Nikupeleke wapi? Lakini wewe mwenye boda boda utamwona kizera hawezi kutembea, huwezi kumpandisha. Na akikusimamisha kama wewe leta 3000 bwana, ngupeleke Ndomairo. Hamina 2000, tembea kwa maguu. Lakini ule msichana hata hela moja, hata pesa moja, wacha nikusaidie wewe. Wacha saidie, taweza kuzungumza naye tena habari za masiku, zitakiana habari za masiku, za kusunia habari za masiku zake. Wewe zako mwenyewe za masiku ziwezi, wataka za mtu za masiku. Tena zikwambia bwana, wewe huonekani. Msichana wewe, kwani Lailatul Qadr haonekani? Si uko hapa hapa? Haonekani bwana, wewe ni hivi. Tabasumuka fi wajha, mtu atakaye na furaha kwa mke wake, kwa watoto wake, kwa Waislamu wenzake. Angalia hata hayawani ukirudisha furaha na pia furaha, hata ule paka pia akikuona umefurahi na pia ufurahi. Hata ule mbwa akiona umefurahi na ufurahi, akiona umekasirika na wewe ukasirika. Utaona paka wengine atakuwarukia watu kwa sababu muona na hasira. Basi haya ndio katika maneno ambayo kwamba si hataka kabla sakami, patiliza uzima wako kabla ya maradhi yako. Wa hayataka kabla mauti, inapatiza uhai kabla ya kufa. Wewe uko duniani, uhai binadamu ni mtu ni hai muda maalum tu. Sisi tuishi uhai, uhai ni muda mchache, wa mama taula dunia illa qalil. Uhai uko mbele ya Mwenyezi Mungu, uhai haudhaminiki. Wajua mauti ni hakika, ni yakini, lakini uhai ni shaka. Patiza uhai, hakuna juao atakufa lini, nani ajijua?
Siku yote, ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo, ukiwa mwanamke. Leo tumezika watoto wadogo wangapi? Vijana wangapi? Matajiri wangapi? Wote wamekufa. Kuna mtu ana jumba kubwa, bila amekufa, jumba ameliacha. Kisha wafaraghaka kabla shughulik, na upatize ile chance faragha yako kabla shughuli. Yani una nafasi, fanya. Una nafasi, jaribu kutumia uhai wako. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, Mwenyezi Mungu amekupa mali, tumikia Uislamu ataka kutumikiwa, ilmu ataka kutumikiwa, dini ataka kutumikiwa. Sisi tumakosa yetu hatutumikii Uislamu, hatutumii. Leo utaona mtu ana hela hasaidii jambo la kheri kabisa, na ukimwambia atakuwa hana, lakini starehe zake anazo. Katika starehe hela anazo, katika dunia hela anazo, lakini katika dini hana tu. Sina, sina. Tukachangisha tu hapa, bwana jamaa tuchangisha hapa, basi tuona vile pesa zitakavyokutoka. Hakuna pesa itakutoka. Watu watatoa 1000, 2000, utaona silver tele zimeenea hapa. Tena ni muhali kuona ile noti nyekundu ile, huwezi kuiona hapa. Yani mambo ya kheri, mtu lile kila alilokuwa nacho basi atoe sadaka. Kama una mchele toa sadaka, kama una mahindi toa sadaka, kama una maji toa sadaka. Wewe muona hapa msikitini hakuna maji, kwako kuna maji, kuna mtu akuuza maji, basi unampa bwana 2000, chukua maji peleka msikitini. Ule hata kutawadha thawabu ni zako wewe. Akiswali maana ule udhu wenyewe ni ibada. Kisha kuna na ibada swala. Lakini wewe una hela unakuja kupatiza maji ya bure na maji hakuna. Kwa hivyo darasa yetu, lengo letu ni binadamu ataka apatilize. Binadamu apatilize. Apatilize uhai, apatilize ujana, apatilize afia, apatilize utajiri, apatilize wa faraghaka kabla shughulika. Ukiwa una livu yako basi mtumikie Mwenyezi Mungu, watumikie wanazuoni, watumikie Ahlul Baiti, itumikie ilmu, itumikie dini, watumikie madrasa, haswa walimu wa madrasa yataka tuwaangalie. Walimu wengi utaona wana mishahara huko. Walimu wanatizama. Kwa nini wewe mwenye shamba hutoe bwana ukatoa bwana debe mbili tatu mpelekee mwalimu, mpelekee mboga mwalimu. Umechinja mbuzi kwako bwana, chukua mguu mpelekee mwalimu naye astarehe. Umekwenda safari umerudi, mpekee mwalimu mchele, mpekee hiji. Yaani walimu tuangalie. Walimu wa zamani walikuwa hawana mishahara, wanakupewa. Kila mwenye biashara anampa mwalimu, mwenye bucha anampa nyama, mwenye shamba anampa mavuno, mwenye bucha anampa nyama, mwenye duka anampa ration, ili Uislamu endelee. Lakini sasa walimu mishahara hawana, na mishahara yenyewe ndio hiyo haitoshi. Tuna mwalimu muda asomesha tena, utaona mwalimu muda ameacha kusomesha uko shamba, tem za kusomesha yeye hana nafasi. Kwa haya ndio tumependa kuzungumza. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu alam.